Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day. Nataka niseme na mtu asubuhi ya leo. Kuna mtu unanitazama asubuhi ya leo, unapita katika kipindi kigumu na umefika kwenye statement aliyoisema Yesu ya kwamba Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Nataka nikwambie usikate tamaa. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 26 na ule mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaanguka kifudifudi, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Akawajilia, akawakuta wanafunzi wake wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, je, hamkuweza kukesha pamoja nami? Kesheni muombe, msije mkaingia katika majaribu. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Katika maisha haya, unapoamka asubuhi kutamkia asubuhi yako, hakikisha unakuwa ni mtu wa kukesha na kuomba, kuiombea ndoa yako, mchumba wako, watoto wako, wazazi wako, watu waliotumwa na Mungu kukusaidia katika maisha yako. Mungu anataka uombe, na anaongea na mtu ambaye unapitia kipindi kigumu sana na unasema kikombe hichi kiniepuke. Yesu alisema kikombe hiki kiniepuke. Aliyaona mateso yaliyokuwa mbele yake. Ili Mungu akujibu na kusaidia na kutoe katika mateso ulio nayo, lazima uwe ni mtu wa kukesha na kuomba. Biblia inasema anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa niende nikaombe. Mungu anakuwazia mema. Mungu ana mpango wa kuiharibu biashara yako wala kazi ya mikono yako, lakini anataka umpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Maandiko matakatifu yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Ili mema yakujilie, lazima umjue Mungu. Si tu kumjua, lazima umwamini. Ili asubuhi yako iwe uweze kuitamkia amani na kicheko, ni lazima utambue, uisikie sauti yake. Mungu amesema na nini na wewe asubuhi ya leo kwa habari ya kwenda kanisani? Mungu amesema na nini na wewe asubuhi ya leo kwa habari ya kitu cha kufanya kabla mwaka hujaisha? Mungu amesema na nini na wewe kwa habari ya kuachana na maisha ya dhambi na uovu na tamaa za macho za mwili? Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Kabla haujaomba hicho kikombe kikuepuke, samee. Kuna watu mmebeba watu wengi mioyoni mwenu, huwezi kulala, umedevelop ulcers, pressure, vidonda vya tumbo. Mungu anataka usamee. Usiseme hawa watu siwataki tena, hichi kikombe kiniepuke. Samee, waachilie. Fanya kazi kwa bidii. Yesu alitumika, na ndio maana wakati anaondoka alisema, Baba, hawa wote ulionipa, kazi ulionituma kuifanya nimeimaliza. Yesu alifanya kazi, alihubiri, aliponya, alibariki watu. Na wewe unapoamka asubuhi ya leo kufanya chochote, kumbuka kukesha na kuomba, maombi binafsi. Mweleze Mungu hitaji lako. Biblia inasema tulikirimiwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Liite jina la Yesu mara nyingi. Heshimu watu waliokusaidia, wazazi wako, wazazi wa kiroho wanaokuongoza, wanaokulisha neno la Mungu. Mungu anataka uwathamini na kuwaheshimu. Yesu anawaambia, anasema naomba kikombe hiki kiniepuke. Aliyaona mateso. Kuna mtu unasubiri kujifungua, unaona utakufa, utaishi. Kuna mtu una kesi mahakamani, unaona utashindwa, natamka kibali na upendeleo. Mungu anataka usiombe kikombe kikuepuke, Bali Mungu anataka uamini yeye ni yote katika yote. Yeye ndiye ufufuo na uzima, yeye ndiye njia, kweli na uzima, yeye ndiye mchungaji mwema, mfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anawaambia wanafunzi wake, je, hamkuweza kukesha pamoja nami? Kesheni muombe msije mkaingia katika majaribu. Kama una majaribu, unataka Mungu akutoe katika majaribu, hebu maintain uwepo wa Mungu ndani yako wewe binafsi. Uwepo wa Mungu, kumjua Mungu, kumpenda Mungu ni kitu very personal, ni kitu binafsi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, njooni mkeshe. Nami nakuagiza asubuhi ya leo, nenda kwenye nyumba ya ibada. Nami nakuagiza asubuhi ya leo, kaa chini utafakari maisha yako yaliyopita, yaliyoko sasa na yanayokuja, na uone wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili una uadui na Mungu. Mwili unataka kukutumikisha katika dhambi, uovu na makosa. Asubuhi ya leo unapotamkia siku yako njema, habari njema, usiombe Mungu akuondolee hayo majaribu, bali umuombe Mungu akutie nguvu katika kushinda hayo majaribu. Bwana apewe sifa. Ili Mungu akutendee, lazima utembee katika upendo. Biblia inasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee. Ninaomba unapotamkia asubuhi yako habari njema, omba Mungu akusaidie usipotee. Yaani kupotelea katika ulimwengu, kupotelea katika anasa, kupotelea katika roho za visasi na kutokusamehe, kupotelea katika kupata hasara katika biashara yako. Huyu Mungu anabariki. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 28, itakuwa utakaposikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu yako kuyafanya na kuyatenda maagizo yake, ndipo Mungu atakubariki. Usiombe hichi kikombe kikuepuke, ila omba uweze kupewa neema ya kusikia zaidi sauti ya Mungu, neema ya kwenda katika nyumba ya Mungu, neema ya kuwasaidia yatima na wajane, neema ya kuwa na moyo mweupe katika kazi na ofisi ulioaminiwa. Pokea hiyo neema. Usiombe kikombe kikuepuke. Yesu alikuta wanafunzi wamelala. Ni mara ngapi unapoteza muda kwa vitu ambavyo haviongezi thamani katika kazi yako? Usilale usingizi, mwana wa Mungu. Unapolala wachawi wanakuja kupanda uharibifu. Marafiki wabaya wanatumwa katika maisha yako. Kesha na kuomba. Mwite Yesu. Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu anataka uamke uombe, uamke useme naye, usome neno lake, ujifunze kwa watu waliofanikiwa katika Biblia. Tunaye Abraham, tunaye Musa, tunaye Eliya na Elisha, tunaye Mfalme Daudi, tunao watakatifu wengi walioshinda kupitia neno la Mungu. Anataka uwe ni mtu wa kusoma neno na ukatae uovu, na utaona baraka na neema ya Mungu. Asubuhi ya leo nitaka kutamkia asubuhi yako habari njema ya kwamba inawezekana, ya kwamba usiombe kikombe kikuepuke. Yesu aliomba kikombe kimwepuke. Unayaona mateso, Mungu anaweza. Unaona kushindwa, nataka nikwambie Mungu anaweza. Tamka mimi ni mshindi. Tamka mimi ni mwana wa Mungu. Tamka mimi sitopata hasara. Tamka fedha hii naiwekeza mahali hapa na itazaa na itakuwa sehemu ya maisha yako. Uwe ni mtu mtoaji. Saidia watu, toa kwa Mungu. Saidia, nenda kwenye mahali ambapo kuna wahitaji. Saidia na Mungu atakubariki. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.